Naam, ni kawaida sana kila wakati kufahamu nini ambacho kinachoendelea, na haya yote tutaweza kuyajua pindi tunapoitazama vizuri zaidi Sky TV, lakini pindi ambapo unajiunga vyema zaidi katika jicho letu. Jicho linapofunguka ndio sehemu pekee ambayo tunaweza kutazama kile ambacho tunakiona mbele yetu, lakini pia jicho pia linapofunguka ndipo ambapo linakuletea taarifa tofauti tofauti, na kila sababu ya kukaribisha katika jicho letu. Mimi ni Maliango Mugeta, hii ni Sky TV. Nikushukuru kwa wewe ambaye unatufuatilia katika Sky Digital. Asante sana kwa kuweza kufanya hivyo, lakini pia nikushukuru kwa wewe ambaye unatupata kwenye Azam Dish channel namba 22, kwenye other channel na kule Zanzibar Cable TV channel namba 14 inakuwa safi na inapendeza namna hiyo. Jicho letu leo liko barabarani, tukiangazia zaidi kuhusu elimu, kuhusu usalama barabarani na namna ambavyo unapaswa kuwa dereva bora zaidi. Dereva bora ni yupi? Anafanyaje? Je, wewe ni dereva bora au? Yote tutaweza kuyajua hapa, kanuni, taratibu na misukumo. Lakini kuna umuhimu kweli wa kusoma udereva au ni kitu tu ambacho unaweza kukifanya? Yote tutaweza kuyajua kutoka hapa. Niko na Leonard Luhunga ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Rumi Driving School. Tutazungumza naye hapa kutoka jijini Dodoma. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya huko?
Tunashukuru.
Mambo yanaenda vizuri?
Mungu mwema, tunapambana.
Sawa sawa. Nataka kuweza kufahamu udereva ni nini?
Udereva.
Tuanzie hapo.
Udereva ni taaluma au ni kazi kama kazi zingine, kama daktari, kama rubani. Huyo ni dereva.
Okay. Sawa. Sifa zake?
Sifa zake hizo, ajue kusoma na kuandika, atendee kazi yake vizuri inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Udereva.
Hamna kingine labda umri, unapaswa anza kuwa na umri miaka 18 na kuendelea.
Umri ndio huo miaka 18 na kuendelea.
Sawa sawa. Hiki ni kitu kizuri. Nataka kufahamu kutoka Rumi Driving, nini kwanza kilikupelekea wewe kuanzisha? Uliwahi kuwa dereva miaka ya nyuma, labda ukaona changamoto ukasema lazima na mimi niweke kitu ili kuweza kusaidia jamii yangu, au ulikuwa tunafanya kazi nyingine ukastaafu ukasema sasa nakaaje nyumbani bwana kulinda kuna nini? Kwa nini nisifanye hiki kitu?
Okay, mimi kwanza ni mkufunzi. Nimefanya serikalini kazi. Baadaye nikaona nitafute ujasiriamali, nikaacha kazi serikalini. Kinachonivutia kupunguza hizo ajali na kuongeza kipato katika maisha. Unaangalia unapotoka na kwenda wapi. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kimenivutia mpaka kufungua shule ya udereva.
Okay. Ina muda gani shule yako?
Ilianzishwa mwaka 2018.
18. Ukisema 18 mpaka sasa hivi 2026 tunavyoongea, miaka kama 8.
Miaka kama 8 hivi.
Imekulipa?
Mimi nilipofika hapa inaendelea kunilipa.
Inaendelea. Kuna siku uliwahi kukaa ukasema najuta hii hela yangu sijui nimeingiza wapi, bora ningefanya kitu kingine.
Inaendelea kulipa.
Au kila siku ikawa nasema da, hapa nahitaji kuongeza kitu hiki ili nifike mbali. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu wengi ambao wameanzisha vitu wakitegemea ameanzisha leo kesho atapata, hajapata. Anza kusema oh, hii nimetupa tu hela yangu, oh, sijui nimepeleka wapi, lakini kumbe ilihitaji kuwa na uvumilivu. Kwako limekaaje hilo?
Mimi nafikiri la kwanza, unapoamua kufanya jambo, ulijue lile jambo unalolifanya. Ujue madhaifu yake, ujue mapungufu yake, ujue utafanikiwaje. Kwa hiyo kila kitu duniani jitahidi ulifanye jambo unalolijua, ndio linaweza kunufaisha kitu fulani. Kwa hiyo mimi sijutii kuanzisha chuo cha udereva, isipokuwa naumizwa vitu ambavyo bado sinavyo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi iko na changamoto yangu kubwa kuvifikiri vitu ambavyo navihitaji vyo kwenye shule yangu ndio kupambania.
Aha. Wakati unaanza kukuwa na vyuo kadhaa, au ndio wewe ulikuwa miongoni mwa watu wa kwanza au ndio ulikuwa wa kwanza kuanzisha chuo chako katika mkoa wa Dodoma?
Mimi sikuwa wa kwanza. Kuna vyuo binafsi na vyuo vya serikali. Vyuo binafsi vilikuwa vichache sana. Lakini sasa naona vinazidi kuongezeka. Lakini hizo ni changamoto zinakuambia wewe bado unatakiwa uongeze kitu gani. Ni sasa maduka yako mengi, lakini kila mtu anauza.
Ndio.
Mtu anaenda sehemu ambayo inatoa taaluma. Hiyo ndio sehemu ambayo tunatakiwa tujifunze kuwafundisha walimu wako wawe na customer care kwa ajili ya kuwahudumia wateja. Haya ndio sehemu ambayo zinaweza kufanya kuwa pamoja na vyuo kuongezeka, wewe ukaendelea kunufaika.
Wakati mwingine unapoulizwa mambo ya nyuma wakati unaanza, inaweza kawa na kuumiza sana kwa sababu hutaki kukumbuka.
Lakini kwenye jicho nitakuuliza. Utaniwia radhi kama nitakuwa nimekuumiza, lakini nitakuuliza. Wakati unaanza, ulianza mwenyewe, ulianza madereva wawili watatu, au ilikuwaje? Nataka kupata ile picha kamili paka ikakufanya kwamba mpaka leo 2026 uendelee kusimama.
Sawa sawa. Wakati naanza nilianza mwenyewe nikiwa na gari moja. Nilianza mwenyewe, baada ya kujifunza mambo mbalimbali nikaongeza gari nyingine, nikaongeza mwalimu, nikaongeza gari nyingine, nikaongeza mwalimu. Kwa hiyo magari yakazidi kuongezeka. Na sasa hivi tumeanzisha malori, tayari tumeshapata gari kubwa ambayo Scania na tela lake kwa ajili ya kuendesha hizi kozi. Na bado tunatafuta nguvu ya kupata C1 Coaster. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ziko mbele yangu ni kutafuta Coaster ili niweze kukizi mahitaji ya mfumo wa serikali sasa hivi. Mfumo wa serikali sasa hivi unataka mmiliki chombo chake kisome jina lake. Sasa hii ndio changamoto ambayo tunayo sasa.
Okay.
Kila gari ulionao lisome jina la mmiliki.
Sio wazime huko nani?
Vinginevyo sio wazime wae sijui kwa nani kwa nani, sasa hivi hakuna.
Aha.
Huwezi ukaona umenunua milioni zaidi, Scania zaidi ya milioni 60. Unaleka kwenye driving. Sio kazi rahisi pia.
Yeah.
Ukitaka kutafuta kosa sio pungua zaidi ya milioni 50 na kuendelea. Sio kazi rahisi.
Kwa nini umeangazia Coaster? Kwa sababu wakati unazungumza kwamba tayari una gari kubwa ya mizigo, alafu tena unahitaji Coaster. Kwa nini? Huyu ambaye anajifunza gari kubwa ya mizigo si ndio huyu ambaye atakuwa dereva kutupeleka masafa marefu? Au kuna utofauti au?
Kuna tofauti. Hili ni gari ya mizigo kwa ajili ya mizigo, na hili gari linabeba abiria.
Peke yake. Aha.
Sasa katika vyuo vyetu sisi vya vyuo binafsi tumepewa malori kutoka kozi wale wenye sifa wale. Sio kila shule inatoa kozi ya malori. Sio kila shule inatoa kozi ya magari ya abiria. Hivyo ni vibali ambavyo vinatoka polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania.
Okay.
Sasa kuna wengine hawajapata kabisa. Sasa ukitaka kuviendesha hizo kozi kubwa lazima uwe na gari ya mizigo. Gari ya mizigo ambayo wao wanabeba malori sasa, ambayo tunaita HGV. Lakini pia magari ya abiria wanabeba abiria. Sasa vyuo vyetu sisi vya binafsi tumepewa kozi hizi za PSV ambazo zinaendesha C1, C2, C3. Lakini serikalini wenzetu wamebaki na C-plane. Lakini huko nyuma tulikuwa hata hivi hatujapata, hatuwezi kupewa. Lakini tunawashukuru pia serikali kwa kuchukua hatua na si vyuo binafsi kuendesha hizi kozi kubwa. Lakini tunaviomba sasa ili iweze kutusaidia wale wenye sifa, wenye uwezo wapewe vibali kuendesha C-plane.
Hivi vitu unavipataje? Nikiwa namaanisha kwamba usalama barabarani, wanaangalia, wanapitia kila chuo, wanaona sifa, wanasema hebu huyu kupitia hiki tumuongezee apate na kwenda kufundisha kitu fulani, au ni wewe unakaa unaona hapa acha niandike andiko nikaombe kule waniruhusu, inakuwaje?
Utaratibu ukiona una sifa, una kila kitu ambacho kinatakiwa, unaomba maombi kwa kikosi cha usalama mkoa husika. Baadaye itakwenda makao makuu ya traffic. Baadaye watatuma wajumbe wao, wataanzia wa Dodoma kwanza kukukagua. Baadaye itakwenda makao makuu, watakuja kukukagua. Ukikizi basi wanakupa vibali hivyo kuendesha hizo kozi. Huo ndio utaratibu.
Okay. Na umesema kila gari ni lazima lisome jina lako.
Sawa.
Kwa maana yake kwamba hata kama imefika hatua kunahitaji kama wewe vile unasema kwamba gari ya kubeba mizigo, kwa lugha nyepesi sana mtaani tunasema pori. Ukiwa na hiyo maana yake kwamba ni lazima iwe ni ya kwako, sio kwamba umekodi au sio kwamba umepewa. Ni lazima iwe ni ya kwako.
Ni lazima iwe hivyo ya kwangu.
Kwa nini ni lazima iwe ni ya kwako?
Ulazima unakuja, wameliangalia hilo kwa sababu siku ambayo wanahitaji kuja kukagua hizo gari, mwenye gari kashachukua. Sasa wale wanafunzi pia wanataka kuwa train. Hiyo siku hiyo gari imesafiri. Kwa hiyo unaonekana hauna chombo kile. Hiyo ndio sababu kubwa.
Okay.
Kwa hiyo tunalazimishwa sasa chombo kiwepo. Wakati wote wanapoamua kuja kukagua wakikute. Sio kinafanya kazi nyingine tofauti na ile.
Tofauti na hiyo.
Sasa hilo nafikiri ndio liloangalia sana.
Sawa sawa. Ni jicho letu kutoka hapa Sky TV na tuzungumza kuhusu elimu ya usalama barabarani na umuhimu wake. Kama wajiunga nasi, karibu na endelea kuweza kutufuatilia kwa sababu tuna mengi ya kuweza kupatia hapa, nikiwa na Leonard Luhunga kutoka Lumi Driving School. Tunaweza kumaliza kama sio kupunguza, kama sio kumaliza kabisa tatizo la ajali za barabarani.
Kuzimaliza changamoto, ila kuzipunguza inawezekana.
Tunafanyaje?
Kuzipunguza ni hizi kukazia elimu, matangazo mbalimbali, watu waende shule. Na usalama barabarani waendelee kuelimisha watu. Hii inaweza kupunguza ajali za barabarani.
Okay. Tofauti na hapo ni zitaendelea.
Ajali zitaendelea kila siku tu. Na madereva wao wanauelewa wenyewe binafsi, kwa sababu kama wewe ufikiri unaendesha gari kama mkokoteni, itapunguzaje ajali? Unafundishwa shuleni, lakini unachokitekeleza sio kile. Unatakiwa unachokifundishwa ukitekeleze. Na uwe na za ziada mwenyewe binafsi. Lakini ya shuleni unaacha, unakuja kufanya ya kwako. Kwa hiyo kwa wakati fulani unahukumu shule ijamuelimisha mtu fulani. Lakini sasa wewe huwezi kutembea naye kila eneo. Umemuelimisha hivi kaenda kufanya tofauti. Sasa unaenda kumhukumu mwana shule aliyotoa cheti. Inawezekana dereva ndio tatizo la kwake, lakini aliyepata shuleni. Kwa hiyo ndio shida ya udereva uliopo.
Okay. Sawa sawa. Ushirikiano ukoje kati yako na vyuo marafiki? Nikiwa namaanisha vyuo vingine ambavyo vinafanya kama wewe, lakini pia na vyuo vya serikali.
Ukaribu, kitu ambacho naweza nikaongezea sehemu hiyo, tuna changamoto kubwa sisi katika hivi vyuo vya vyuo binafsi. Bado wananchi wanaona kama vina sifa kufanya hizo kozi. Wakati huo huo vyuo vyote vya udereva, iwe vya serikali na sio vya serikali, vinasajiliwa na kikosi cha usalama barabarani. Na ukienda kwenye ajira poto, ajira kutafuta madereva, vyuo vyote vipo pale. Lakini sasa unakuta mtu anakuja sehemu fulani na wewe umesajiliwa na serikali, lakini kwenda kwa wengine haulizi hicho swali. Kwa hiyo sisi vyuo vyote, hii elimu inatakiwa watu wapewe. Hivi vyuo vyote vimesajiliwa na kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Chuo cha udereva kilichopo NIT, kilichopo VETA, vyote vimesajiliwa na kikosi cha usalama barabarani. Isipokuwa wenyewe wanaendesha kozi za ufundi. Kozi za ufundi ndio vyuo vya VETA vinasajili kozi za ufundi. Lakini vyuo vya udereva tuko sawa na vyuo vya serikali. Kwa hiyo mahusiano tunaenda nayo yako vizuri. Ukiwa mwenzako ana kozi, ana kozi, anakuletea wateja. Hao ndio mahusiano mazuri. Lakini usimuonee mwenzio chuki. Wewe ametoka amepata nini, wewe ongeza jitihada ukipate. Isiwe kikwazo kuwa mimi nimekuja mwanafunzi nataka kwenda chuo fulani, kaamua hii kutaja kipo wapi, muelekeze kaenda kwenye chuo anachokitaka.
Sio kwamba hata kama kiko upande wa pili hapa hakuna.
Sio tu unalazimisha tu mwenzio ana kozi hapo, unaambia ende Singida. Kozi ziko Dodoma, unaambia nenda Singida. Kwa hiyo mtu atoke ili asiende kwenye chuo rafiki.
Kumpoteza tu.
Kwa hiyo ndio uhasama ambao upo.
Okay. Sawa sawa. Unafundisha nini na nini kwenye chuo chako?
Kwa chuo changu tunatoa makozi za basic driving course ambayo mafunzo ya awali. Pia tunatoa PSV magari ya abiria. Pia tunatoa magari ya HGV ambayo ni magari ya mizigo. Ndio kozi ambayo tunazitoa hapa katika chuo changu.
Watu wengi wanafunzi wengi wako katika kozi zipi?
Wanafunzi wengi wako kozi ya basic driving course na HGV.
HGV. Okay. Sawa sawa. Hivi karibuni nimeona wimbi la nasema wakina mama au dada zetu wanataka sana kujifunza magari ya masafa marefu. Nimeshuhudia hiyo hali ya namna hiyo. Kwako kuna hilo wimbi pia linakuja kutaka kujifunza hivyo vitu?
Mimi kwangu sijafanikiwa bado kupata dereva wa malori ambaye amekuja kujifunza kwa chuo changu mwanamke, lakini nikijaribu kuongea na wamiliki wa malori wanasema wale waaminifu zaidi.
Wale ni waaminifu.
Waaminifu zaidi kuliko wanaume.
Kwamba mzigo ukifika unafika.
Wale wamenyoka, waaminifu barabarani, wako angalifu. Kwa sasa hivi ndio maana wanakuwa na waajiri sana.
Okay.
Hiyo ndio sababu kubwa ambayo naiona ipo, ndio maana na wenyewe wameanza.
Katika kozi ambazo unazo, kuna kozi ambayo ungependa kuiongeza labda kwa uzoefu wako, unaona kwamba hii nayo inahitajika hapa iongezeke kwa ajili ya chuo, lakini pia kwa ajili ya manufaa ya huyu mwananchi, kwa ajili ya maisha yake ya baadaye.
Ni kweli kwa sababu kwangu kuna C1, C2, C3. Tumenyimwa C plane kisheria, bado hawajai kutupa vyuo binafsi.
Kwa nini tena?
Bado wamebaki navyo. Lakini tunawashukuru pia, hata hivi vingine vilikuwa hatujapewa pia. Lakini tunaomba tu kidogo kidogo, tunaomba tu waangalie mtu mwenye vigezo anapohitaji waje wamkague, wamuizinishe kama alivyokuwa na vyuo vya serikali na aweze kutoa mabasi makubwa.
Kwa maana yake mnapewa kidogo kidogo.
Hiyo na ambayo kozi ambayo naona kwangu na upungufu nayo.
Sawa sawa. Mara nyingi nashuhudia Sijui inawezekana hivi vitu vipo, lakini labda mimi binafsi sijaviona. Magari ambayo yanatumika kufundisha udereva barabarani ni magari ambayo mara nyingi yanakuwa yameshatumika. Nikiwa namaanisha kwamba ni ngumu kukuta gari jipya. Ni ngumu kukuta gari ambalo tunasema liko kwenye hali nzuri. Mengi yanakuwa tayari yameshatumika na yako hivyo. Nataka kujua sababu ni nini?
Zamani ilikuwa watu wanafikiria hivyo. Gari bovu ndio linamwelimisha mtu. Lakini hauwezi kukaa muda mrefu na gari bovu unatengeneza kila siku, ule muda wa kujifunza unajifunza saa ngapi?
Ehe.
Na lingine uwezo wa kununua gari jipya. Lakini ikiwa gari jipya ni sehemu sahihi zaidi. Sehemu ambayo unaona kuna sehemu ya kumfundisha mtu kwenye gari bovu, kuna masomo ya nadharia. Utamuelimisha huko. Lakini amekuja kujifunza, anaingia tena chini ya gari kurekebisha gari. Au anatumia muda mwingi, ana ratiba yake iko hivi, gari imeharibika. Kwa hiyo kimsingi magari mapya ni vizuri zaidi kuliko magari ya zamani.
Okay. Sawa. Katika kile ambacho unakifanya, nataka sana kuweza kufahamu. Dereva anapaswa kuhakikisha kwamba gari yake ina nini na nini na nini.
Kwanza la msingi kabisa leseni yake binafsi. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Uwezo wa chombo cha moto una leseni, bima, vitu vya msingi kabisa hivyo. Kadi ya gari ambayo imethibitishwa na TRA. Hauwezi kutembea na kadi ya gari original kwenye gari.
Au unatembea na kopi?
Na vifaa vile ambavyo unapoanza safari vile vya muhimu vyote uwe navyo. Hivi nafikiri ni vitu vya muhimu zaidi.
Okay. Gari lenyewe,
Gari lenyewe, ubora wa gari lenyewe, matairi na mengineyo. Kagua gari lako kabla hujaanza safari. Hata unaposimamishwa na askari wewe unajua mapungufu ya gari lako.
kuna wale ambao unakuta kwamba usiku hii mara nyingi inatokea. Taa za nyuma haziwaki. Si indicator, si taa za breki, zote haziwaki. Kwa maana yake wewe ulioko nyuma unapata shida sana kumuona wa mbele yako vipi anakaribia kusimama au nini, kwa unaenda naye kwa tahadhari. Hii imekaaje na wanapaswa kufanya nini watu wa namna hii? Au inachukua tu kawaida, maana wewe wa nyuma si unaniona? Mimi nikitaka kusimama na wewe utasimama. Nikitaka kukata kona pamoja indicator kushoto au kulia zifanye kazi, wewe utaona tu. Tunafanyaje hapo?
Kimsingi sio lazima usiku tu, hata mchana. Kwa sababu hata mchana zinaonekana. Lakini zinakusaidia yule mtu wa nyuma kutambua ili gari na kusudio gani. Kupunguza mwendo au kusimama. Inakwenda kulia au inakwenda kushoto. Lakini hapo hapo hizi hizo indicator pia, usipokuwa makini utakizifuata indicator utapotea. Kuna mwingine anaonyesha indicator kulia anaenda kushoto. Kwa hiyo dereva yote anatakiwa angalie mwelekeo wa chombo, sio kuangalia indicator. Yule anafuata indicator yule bado hajakamilika kwa dereva. Zile zinakutambulisha tu ili huyu aliyepo mbele yangu ana kusudio gani. Lakini anaweza yeye asiende akafanya mabadiliko. Wewe ukafuata indicator, ikatokea ajali, akaja akasema mimi nilionyesha kushoto. Wapi uthibitisho gani Tanzania ambao unaonyesha kuwa mtu aliwasha kushoto? Akaonyesha kushoto, kumbe akaonyesha kulia. Lakini ukienda nchi za wenzetu kule, mwana makosa atapatikana tu. Wewe ulionyesha kulia, mbona ulienda kushoto? Lakini sisi hatujafikia kwa kuweka kamera kila sehemu. Kwa hiyo kwa kimsingi hizi viashiria hivi za taa hizi zinakupa tahadhari. Ni vizuri taa zote zifanye kazi. Umjue mwenzio ana kusudio gani. Anapunguza mwendo, anasimama, anaenda kushoto, anaenda kulia. Ni vitu vya msingi. Kwa hiyo ni kosa kuendesha chombo hicho, na maana bado hakijakamilika kuwa barabarani.
Mafanikio yakoje katika sekta hiyo ya ufundishaji, lakini kupitia Rumi Driving mafanikio yako vipi mpaka sasa?
Hiyo mafanikio makubwa. Kama nilianza na gari moja na kwenda gari 7. Piga hesabu ni miaka 8. Hayo ni mafanikio makubwa na bado ninatafuta nguvu ya ziada nifike ninapotaka. Bado sijafika bado.
Mko Dodoma peke yake?
Tuko Dodoma tu, maeneo ya Area D Dodoma.
Vipi hali kupeleka elimu katika mikoa mingine? Kwa sababu miaka 8 sasa kuna wengine wanahitaji, kuna wilaya hapa hapa Dodoma kuna wilaya zinahitaji. Labda uliwahi kufikiria bwana peleke nani hapo kidogo?
Nimefikiria sana, bado kuna mahitaji mengi ambayo nataka niwekeze sehemu husika. Lazima niwe na ID kota ambayo imekamilika. Baada hapo nianze kuenda kwenye matawi. Lengo hilo lipo, nitalifanya.
Sawa sawa. Muda wa masomo unachukua muda kwa kiasi gani?
Muda wa masomo unaenda tofauti tofauti. Tukienda wale wenye daraja E ambao tayari walikuwa na leseni wanasoma wiki 2. Lakini kuna wale wengine wanahitaji kwenda daraja E, wana C1, wana D, wanataka kwenda E, wanasoma mwezi mmoja. Na hao mafunzo wa basic driving course wenyewe wanasoma mwezi mmoja.
Wote sawa sawa. Kuna mwingine anasema yeye ni anataka kuwa dereva na anaamini kwamba akiweza kuwa dereva basi anaweza kupata kazi. Mnawasaidia kupata ajira au mnawapa tu elimu ya wewe mwenyewe kajiongoze huko uweze kupata ajira? Nini ambacho mmeweza kukifanya?
Okay. Sisi kimsingi kabisa tunawapa elimu. Na ikitokea taasisi mbalimbali zinahitaji madereva, tunawachukua madereva wetu.
Aha. Okay.
Tunawawezesha kwa njia hiyo.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Sky TV, tuko pamoja na kubwa zaidi hapa tunagusia ni kuhusu usalama barabarani, lakini namna bora ya kujifunza kuendesha gari na umuhimu wa kuweza kujifunza kuendesha gari, kwa sababu hii ndio ambayo itaweza kusaidia zaidi katika kupunguza kama sio kumaliza ajali za barabarani kwa namna moja ama nyingine. Na hiki kitu ni kitu muhimu sana kwa sababu kitakufanya kwamba uweze kutambua unapokiona chombo cha moto ujue kwamba kikoje, na umemsikia vizuri Leonard Luhanga akigusia kuhusu kwamba unapokuwa barabarani basi usifate zile taa zaidi za gari ambayo yuko mbele yako. Akiangalia chombo kinataka kufanya kitu gani na kwa wakati gani, na hii ndio itaweza kukusaidia mwisho wa siku na kuweza kupeleka pale ambapo unatakiwa kuweza kufika. Tuko pamoja katika jicho letu na tukigusia zaidi sana kuhusu umuhimu na namna bora ya kupunguza ajali za barabarani. Tukirejea tunataka kuweza kufahamu lena inapatikanaje, na ukinapokuwa na lena unapaswa kuwa na kitu gani kingine na vitu vya namna hiyo tutaweza kuvijua hapa hapa. Endelea kubaki nasi, matangazo yafuatayo tukirejea tutaendelea katika jicho letu.
Wait, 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 step that, but I step that, step back. When I come around, try and get back, it's that.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Wait, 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 step that, but I step that, step back. When I come around, try and get back, it's that.
Naam, tumerejea tena katika kama kawaida kupitia jicho letu, na nikufahamishe kabisa kwamba tunagusia namna sahihi ya uendeshaji wa magari, lakini pia ama uendeshaji wa vyombo vya moto lakini pia tunagusia namna gani tunaweza kupunguza ajali ambazo ziko barabarani. Mwanzoni kabisa Leonard Luhunga, mkurugenzi mtendaji wa Romi Driving School, amegusia kuhusu umakini wa wewe dereva unahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Kwamba inawezekana umesoma vizuri, uko sawa, lakini hauko makini. Hiyo itakuwa imekula kwako kwa namna moja ama nyingine. Nataka kuzungumzia kuhusu lena. Unaipataje lena? Mwanafunzi anapoingia chuoni kwako darasani, anaingia tu anaanza na lena, au kuna hatua, kuna masomo, kuna kipindi kikifika naambia sasa inabidi wakati wa lena. Karibu.
Tunapompokea mwanafunzi, tunapomsajili, ni lazima awe na TIN number au namba ya NIDA.
Hiyo ni lazima.
Lazima.
Tini namba
Au namba ya NIDA. Sababu huwezi kupata TIN number bila kuwa na namba ya NIDA. Na utatambuaje miaka yake ni 18? Kwa hiyo NIDA itakutambulisha kwa sasa.
Okay.
Baada hapo unafanya usajili wa kumkatia lena katika ofisi yako. Unaweza kumkatia lena kwenye ofisi yako. Akapata control number ya serikali, akailipa, akaprint lena hapo hapo. Akaendelea masomo sasa.
Anapoanza tu masomo anapata hiyo nafasi au kuna hatua fulani alafu ndo anapewa hiyo nafasi?
Sababu huwezi kuendesha chombo cha moto bila kuwa na learner license. Learner license ndio hiyo sehemu ambayo tunazungumza. Wengi wanajuaga learner license ni ile kinachobandikwa pale. Ile sio learner license. Ile ni utambulisho wa wengine tu. Kwa hiyo mtu anajifunza achukue tahadhari. Lakini unaposimamishwa na usalama barabarani, kikosi cha usalama barabarani, watakwambia naomba leseni yako. Sasa hii learner license watu wahesabu kama leseni, na kati ni leseni. Tofauti yake ni kitu kimoja tu. Hii ni leseni ya muda, afu na leseni za kudumu. Kwa hiyo leseni ya muda hiyo lazima uwe nayo yoyote yule anayojifunza gari. Na kubandika yellow plate kwa watambulisho wengine na leseni yake ya kuendesha chombo cha moto. Inapotokea majanga, mtu atakuuliza naomba leseni yako. Hawezi kuchukua ile kibandiko hicho kibandika hapa kwa sababu hii ndio leseni. Hapana. Kwa hiyo ni lazima, hapana.
Au bwana unaona mimi Lena.
Huyu si unaona nimebandika hapa, wewe Lena. Sasa kuna watu wengine wanafanya makosa hayo. Unakuta mwingine hajabandika afu ana learner license. Afu kuna mwingine kabandika afu ana learner license. Kwa hiyo yote ni makosa hayo. Unatakiwa una vitu viwili vyote. Umebandika na leseni ya kujifunzia gari uwe nayo.
Anajifunza gari, nyumbani hana gari, na anasema kwamba hiki kitu inabidi ufanye mazoezi sana. Mtu wa namna hii anasaidiwa vipi?
Katika mafunzo yake kwa siku, akijifunza gari kwa siku, labda zile baada ya mwezi mmoja sasa ndio unaweza kupata hizo changamoto. Gari inahitaji ujifunze kila siku. Gari inahitaji ujifunze kila siku. Haijalishi nusu saa, haijalishi dakika 5, haijalishi dakika 10. Huo ni uelewa wa mtu. Sasa baada ya mwezi mmoja anafanya nini? Ndio shida inapoanzia. Baada ya ule mwezi mmoja anafanya nini? Anahama kwenye ile sehemu alikuwa anafanya, anafanya kitu kingine, hapo atapoteza ule uzoefu sasa. Anatakiwa ajiendeleze baada ya mwezi mmoja shuleni, kwa sababu shule inatoa mafunzo ya awali. Ikimaliza mwezi mmoja, wewe unatakiwa ujiendeleze sasa. Ina maana utafuta, je, kurudi shule au kuna sehemu gani mtu anaweza kukusaidia kwa gari lake? Ukabandika yellow plate nyuma na mbele, na ukiwa na mtu ambaye mwenye leseni C kama sheria inavyosema, anaweza kufundisha. Na usibebe abiria. Sheria bado huwezi kubandika yellow plate bado umbeba na abiria. Hilo ni kosa pia. Ikitokea ajali, utawalipaje watu waliopo mle ndani? Kwa hiyo ni lazima uwe na yule anayekufundisha mwenye leseni C, muwe wawili. Na ukibandika hiyo mbele na nyuma na leseni ya kujifunzia. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja endelea, kwa sababu leseni ya lena inakaa miezi 3. Lakini ili kupata leseni inahitaji ufikishe mwezi mmoja ndio upate leseni. Lakini ukijiona bado hujakizi vizuri, huwezi kuenda kuomba kufanya majaribio kupata leseni. Ukiona bado, endelea mazoezi baada ya mwezi mmoja. Baadaye rudi shule. Rudi shule. Ukishaona sawa sawa, shule ikuombee kufanya nini? Majaribio ili uweze kupata leseni.
Ni kitu kizuri na nimepata uelewa wa kutosha kwamba kumbe kuna tofauti kati ya ile kubandika na ile ambayo unapaswa uwe nayo mkononi, na zote unapaswa uwe nazo kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Umegusia kuhusu namna ambavyo ikipata ajali wale waliokuwa nao wanalipwa vipi. Nataka nigusie kwenye usafiri wa vyombo vya umma, daladala au mabasi ambayo yanaenda mikoani.
Ni kila tatizo likitokea, hawa ambao wako katika hivi vyombo wanapata malipo yoyote au malipo yanapatikana tu kwamba kwa mwenye gari, kwamba labda alikatia bima gari lake, basi bima imemuingizia hela kwenye akaunti yake, amekaa kimya.
Watu abiria wanachokosea, wengine hawapati tiketi zile. Tiketi ni mkataba baina, wanaita tikiti si tiketi, ni mkataba baina ya mwenye gari na mteja wake.
Yeah.
Unaona eh? Sasa kama huna ile tiketi, ikitokea ajali wewe haumo kwenye malipo. Kwa sababu unaona utakao ingia kwenye malipo ya bima. Sasa huna tiketi, bima itakutambuaje huna tiketi? Ulikuwa siti namba ngapi? Kwa hiyo nawashauri sana wa abiria wakate tiketi, kwa sababu ile utahudumiwa na mwenye chombo kile kwa kulingana na bima yake aliyokata.
Sawa. Na kwa hizi gari za familia inapotokea shida namna hiyo, hali inakuwaje?
Hizi gari za familia sasa kuna ile bima ambayo umeikata. Bima kubwa, kama bima kubwa hata basi itanufaika. Lakini kuna bima hizi ndogo ndogo hizi zinaangalia mtu wa pili huko ukisababisha ajali. Bima nyingi ambazo tunazikata ni hizi ndogo hizi. Ikitokea umemgonga mwenye baskeli, unamtengenezea ile baskeli yake, amepoteza maisha, ile bima yako inaenda kumlipa. Lakini chombo chako hakisaidiki na abiria wako hasaidiki. Kwa hiyo inategemea na hizo bima unazozikata. Kujilinda wewe na chombo chako na abiria wako inawezekana pia. Lakini nyingi tunazikata sisi kusimamishwa askari tu, bima unayo. Hizi za bei rahisi pia, bima ndogo ambayo inamsaidia mtu mwingine.
Okay, sawa sawa. Ni kitu kizuri kuweza kufahamu jambo hilo. Umegusia kuhusu namna ambavyo watu wanatamani sana kuweza kujua elimu hii na watu wanatamani sana kuweza kuendelea kujifunza kuendesha magari, kwa sababu kila wakati magari mapya yanaingia na utofauti upo. Kwa mfano, nina uzoefu wa kuendesha magari labda miaka 15. Nahitaji tena kurudi shule kupata msasa mwingine mpya, au ni ule ule uzoefu wangu tu mimi ndo nitaendelea nao? Kwa sababu bwana wewe unaniambia mimi nirudi shule wakati wewe una miaka 2, mimi na miaka 15, na mwingine anaenda kujisifia zaidi, mimi nishasababisha ajali huko zaidi ya 3, mimi niko bora zaidi, kitu ambacho sio sahihi. Nini hapa inatakiwa kwamba kuna ukomo wake au
Ndio maana wanasema elimu haina mwisho. Kila siku unajifunza. Kila chombo kinapoingia jifunze. Unapata nafasi kasome. Elimu haina mwisho. Unaweza kuwa miaka 16 lakini mtu wa miezi miwili akawa bora kuliko wewe. Lakini utamshinda wewe uzoefu tu. Atakosa uzoefu tu. Lakini inawezekana na mambo mengi kuliko wewe miaka 20. Na tunaona nyingi tunafanya watu interview madereva. Hata jinsi ya kukaa kwenye kiti anatakiwa afanye jinsi ya kuingia na kufanya nini, hawajui utaratibu. Ndio maana tunaenda nchi za wenzetu. Wanaenda wanafeli, mnashindwa mitihani mbalimbali. Kwa sababu unasema mimi mzoefu, lakini kuna vile vitu vya msingi hauna. Sio kila mmoja anaitwa dereva tu. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi, unapotaka kuwasha gari, unataka kuzima gari, unataka overtake, ni utaratibu gani unaotumia? Sasa wewe unasema mimi una uzoefu. Ukirudi shule utapata hayo yote. Tunaona sasa hivi, tunaona magari makubwa sasa hivi. Utakuta mtu anazuia gari la nyuma, anawasha indicator kulia. Anaruhusu gari la nyuma, anawasha indicator kushoto. Na kati sheria haisemi. Sio kazi zake. Lakini unakuta magari makubwa sasa hivi tunatoa elimu, sasa hivi tuko darasani hapa. Kozi kubwa hii ya malori inaendelea sasa hivi. Inaenda wiki ya pili sasa. Unakuja unamuuliza mtu mteja wako pale, mwanafunzi wako pale. Kazi ya indicator kulia ni nini na kazi ya indicator kushoto ni nini? Anatoa majibu, nazuia mtu kichombo cha nyuma. Naruhusu chombo cha nyuma. Keni wewe ni kazi yako. Sio kazi yako ya kuzuia. Je, akiamua kupita unamkataza?
Yaani unamzuiaje?
Yeye dereva anatoka nyuma yako ndio anatakiwa kuangalia usalama. Sheria. Ni lazima kukipita kile chombo, haijalishi wewe umeonyesha indicator ya kwenda wapi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo zinasababisha ajali sana. Kwa hiyo wewe kama unahitaji kwenda kulia, unahitaji kushoto, fanya hivyo. Lakini usitumie zile ishara kwa kuzuia, kwa kuruhusu madereva wengine.
Sawa sawa. Ni kitu muhimu na ni kitu bora ambacho umeweza kuweza kuzifahamu kwa namna moja. Umesema unapokuwa darasani ni miezi 3 au wakati mwingine unaweza ukazidi zaidi ya miezi 3.
Ni mwezi mmoja.
Ni mwezi mmoja.
Kuna mwezi mmoja na wiki mbili. Niliongea tu huko nyuma kuwa endapo utaongezeka kutoka mwezi mmoja kwenda miezi miwili kwenda miezi mitatu, kwa sababu tunasema ajali nyingi inatolewa darasani kuliko kwenye vitendo. Sasa muda wa mdogo sana wa vitendo na darasani. Kwa hiyo vinginevyo basi tuongeze muda zaidi wa nadharia, muda wa vitendo baki mwezi mmoja, Muda wa darasani tena ubaki mwezi mmoja. Mtu asiguse chombo mpaka mwezi mmoja uishi darasani. Asome tu darasani mwezi mmoja. Alafu mwezi wa pili aingie barabarani. Hiyo kidogo inaweza kupata madereva waliokuwa cream.
Hebu rudia hiyo
Nazungumzia sasa hivi tunatoa mafunzo ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja imegawanyika, inagawanyika nadharia na vitendo.
na vitendo.
Lakini tukipata muda sasa, serikali ikaamua sasa kubadilisha mwezi mmoja wasome darasani tu, wasiguse chombo cha moto. Waelewe zote kazi zote za breki, sijui alama za barabarani, vitu vyote wajue. Mwezi wa pili sasa ndo waje sasa kwa ajili ya kuendesha gari.
Kuna yule ambaye ukimfundisha hajafanya kitendo kashasahau. Hao mnawasaidiaje kusema kwamba mwezi mzima, kwa mfano kama ulivyosema, kama itaruhusu mamlaka usiku kwamba mwezi mzima ni kuandika tu, ndio mambo ya darasani hayo.
Sahihi kabisa.
Alafu kishamaliza mwezi kuandika tu tunakuja kwenye kuendesha tu.
Vitendo.
Kuna mwingine yani kuna mwingine kwamba ukimfundisha inahitaji hapo hapo aende kutenda ili kitu kiendelee kukaa kichwani. Na kuna mwingine ambaye amekuja kusoma lakini hana mazingira, hata ndugu yake hana gari. Kwa hiyo anatarajia kwamba kila atakachosoma ataenda kufanya kwa mtu mwingine, nikiwa namaanisha kwamba atapata ajira huko na vitu vya namna hiyo. Ukimpa muda huu huoni kama unakuwa kama vile umemkosa hivi, kuna eneo umemkosa.
Hakuna pa kumkosa kwa sababu kile ambacho umekitoa darasani pia utakutana nacho mwalimu anakiongea kwenye gari. Yaani sio kavimaliza kule, atavirudia tena kule. Lakini sasa utakuwa na upana tayari umeshapata elimu zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo atakuulizia hii clutch, mbona mkosea, unajua kazi yake clutch tuliongea darasani, hii kazi yake clutch ni nini?
Aha.
Anataja. Hapo umefanya nini sasa? Na maana tayari automatically alishakuwa navyo sasa. Unamkumbusha tena kwenye kuendesha. Kwa sababu vinajirudia vile vya darasani vinaweza kujirudia na huku tena kwenye vitendo.
Okay. Mnapowapeleka watu katika vitendo, mnaangalia mazingira gani kwamba bwana tuko Dodoma hapa, mafuta yenyewe tulionayo haya ni machache. Sasa twende mpaka nani huko Msalato Hombolo tukafanya kitu gani? Hebu tuzunguke hapa hapa mjini hapa, tumalizane mambo yetu ya mjini hapa, turudishe gari. Au mnakuwa na utaratibu kwamba leo tutaenda kwenye barabara korofi, kesho tutaenda kwenye barabara za mkeka, kesho kutwa tutaenda katika maeneo ambayo kuna msongamano mkubwa wa watu, kuona namna ambavyo tutaweza kupita. Mnafanya vipi?
Tunapopata mwanafunzi mpya, kwanza atapata utangulizi bila kugusa gari. Atatumia wiki mbili kuwa uwanjani. Zile wiki mbili atafanya mazoezi yote ya reverse na kujua zile gia, kusimama, kuondoka. Anapokuja wiki ya tatu anatoka nje ya mji. Ina maana nje ya mji sasa. Hii ndio masafa wanasema Veyula, si unaenda wapi? Umbali mrefu sasa. Huko ndo anakwenda. Baada ya hiyo wiki ya tatu, wiki ya nne anarudi katikati mjini kupambana sasa. Pata sasa ule wale waogaoga sasa wale. Gari hili na hili imesimama ghafla. Hapa si mtu anaenda sokoni, huyu mtu anatoka wapi?
Huyu kakatisha ghafla.
Hiyo ni wiki ya nne. Baada ya wiki ya nne sasa tunatoa mitihani. Mtihani wa kuendesha na mtihani wa nadharia. Shule inatoa. Baadaye sasa mwalimu analeta majibu. Huyu mwanafunzi kwenye vitendo anatakiwa kuongezewa muda. Tunamuita mzazi wake au tunamuita mwanafunzi, bwana muda wako umekwisha hapa, lakini tunahitaji bado mazoezi ya kuendesha bado hajakaa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukachangia kiasi fulani ili kuendelea kidogo ili ukae vizuri zaidi.
Sawa sawa. Muda sio rafiki sana, mambo ni mengi na jicho nalo najua liwezi kukaa wazi tu muda wote, lazima lijifumbe zaidi. Nini ambacho unaweza kuzungumza, ushauri wako kwa watumiaji wa vyombo vya moto?
Ushauri wangu kwanza, katika chombo cha moto ukijue chombo kile kiufundi na kiuendeshaji. Unajua kuna madereva wengi hawajui hata kukagua oili injini. Ikifika asubuhi anawasha gari tu, hata maji hajui. Kuna wengine wanarudi reverse hata hawajaangalia chini ya gari kuna nini kule. Sasa mimi nawashauri kwanza walijue gari kiufundi na kuliendesha. Na wawe makini, waangalifu kwa vyombo vingine. Kwa sababu ni kazi ya dereva kulinda vyombo vyote na watumiaji barabara wengine na abiria wake. Hii ni jambo ambalo la muhimu sana, kama dereva anatakiwa alifuate. Asijiangalie yeye tu, angalie na wengine.
Sawa sawa, ni kitu kizuri. Mimi nikushukuru sana Bwana Leonard Luhunga kutoka Rumi Driving. Msema mko Dodoma, Area D pale, safi.
Tuko Dodoma Area D.
Hiyo inapendeza zaidi. Naamini kabisa kwamba wewe ambaye unataka kuweza kujifunza vitu vingi utaweza kupita kwao, kwa sababu yeye pia ni mzoefu wa hayo mambo kwa namna moja ama nyingine. Mtazamaji wa Sky TV kupitia Jicho Letu, na kila sababu ya kukushukuru Na kuwa pamoja nasi na endelea kufuatilia vipindi vyetu bora zaidi. Panapo majaliwa katika jicho letu lijalo, tunaamini kwamba tutakuwa na kitu kingine kizuri sana. Mimi naitwa Mariango Mgeta, siku iwe njema kwako.
Wait, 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 step that, but I step that, step back. When I
Sky TV,